Anasema juzi kuamkia jana akawa amewekewa maji ya kuoga, yeye akawa amechukua ya kwake ameoga, amemaliza. Alipomaliza kuoga, dada akawa amekuja kugonga tena kwamba maji ya baba yako tayari. Yule dada haikuwa desturi yake, lakini siku hiyo akasema tu ngoja ayachukue maji ya baba aende akayapashe. Akishaya ayapashe ndo baba aende akaoge. Alivyoenda kuchukua ile maji anayafunua, maji yana rangi kama ya njano ya njano, kama yani kama kuna kitu yani sio maji meupe. Akaangalia, mbona haya maji si yani sio maji ya kawaida haya eh? Akamuita dada kuongea naye. Kuongea na dada, baba kumbe anachemshiwaga vidawa. Baba anachemshiwaga vidawa anawekewa. Sasa ni manukato ya kumpenda baba, mimi na wewe hatujui. Ni manukato ya kumfanya baba fall in love, mimi na wewe hatujui. Anasema kwa hiyo sasa unaambiwa kwenye kumbananisha, dada anaanza kulia, anasema tu oh, mimi sijui hata nimepitiwa na shetani tu, ni bahati mbaya. Hizi dawa ni za nini umeweka? Na mbona maji yangu yalikuwa ni masafi? Kwa nini kwenye maji ya baba ndo kuna hiki kitu? Na jagi tunaochemshiaga maji ni jagi safi, halinaga uchafu wowote. Dada kubana na anasema tu oh, ni shetani alinipitia, niliambiwa nikiweka hizi dawa sijui baba atanipenda, nitakuwa naye. Dada ndo ananiambia nimetoka kumsafirisha huyu msichana sasa hivi. Anasema naomba tu, nimeona unashare na watu baadhi ya vitu na vinatujenga sisi wanawake, naomba ushare na wanawake wenzangu, jamani tuwe makini sana na hivi vitu ambavyo wasichana wa kazi wanatuandalia ndani ya nyumba. Tuwe makini. Sasa baada ya dada kubananishwa na kuanza kutoa hayo majibu, ndo huyu dada anasema naanza kukumbuka kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinatokea, mi nikawa sielewi, na hata baadhi mume wangu akawa ananikataza, mi nikawa sielewi mume wangu anachokimaanisha. Huyu dada ilikuwaga ikitokea hata mume wangu yuko ndo anagonga honi getini, anasema ni dada yuko razi hata kama yuko bafuni, yani ni atoke mbio mbio hivyo hivyo, yani atoke ili mradi amfungulie baba. Ikifika wakati tunatenga chakula, yani hivi atahakikisha yeye ndo atatenga chakula, yani atahakikisha.